Tafuta mbunge. Jimbo lipo wazi hilo. Natafuta mbunge. Tena. Yeah. Huku tukiangalia utaratibu, tukiendelea kufuata utaratibu kama ulivyokuwa unahitajika. Kumbukeni kwamba leo ni siku ya mkutano mkuu wa chama cha ushirika wa wavuvi kata hii ya Somanga, mkutano ambao upo kikatiba ya chama cha ushirika wa wavuvi kata hii ya Somanga. Naomba wajiunge na ushirika huu. Serikali yetu pendwa inapotaka kutoa misaada kwa wavuvi, basi wanapitia kwa vyama vya ushirika kama hivi. Huku burudani ikiendelea, tuendelee kukumbushana namna ya ukaaji. Katika viti vya bluu mkono wangu wa kulia watakaa wageni waalikwa pamoja na wazee wetu wa kata hii ya Somanga kwenye viti vya bluu. Kule alikokaa mzee Mbuyu Wageni waalikwa watakaa kule, lakini kwenye hizi benchi za mbele watakaa wavuvi wote pamoja na wanachama wote wa ushirika wa wavuvi wa Somanga. Lakini pia kwenye viti vya mkono wangu wa kushoto, hivi ni vichache, ni wale viongozi wa BMU. Kama unajijua kiongozi wa BMU, basi utakaa katika viti vya huku mkono wangu wa kushoto na kuzungumza MC. Viongozi wa BMU watakuwa upande huu, BMU zote watakaa katika upande huu. Na kwa nini BMU? Kwa sababu ndio wanao management shughuli nzima za uvuvi. Kwa hiyo wao lazima wawepo, washuhudie kwamba wavuvi wao nini wanakizungumza, lakini nini wana. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kaskazini, Kilwa Kaskazini, katibu wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya anaingia katika viwanja vyetu. Aliingia mwenyekiti na sasa hivi katibu wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya, na yeye ni mgeni mwalikwa katika mkutano huu. Yeye ni mgeni mwalikwa katika mkutano huu. Katibu wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya ya Kilwa, na yeye anaingia katika viwanja vyetu hivi. Mheshimiwa katibu, karibu sana. Siku hii ni yetu sisi, tumeiandaa wenyewe. Kwa hiyo ni jambo bora kabisa na la msingi. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kilwa Kaskazini, Mheshimiwa Francis Kumba Ndolane, na yeye anaingia katika viwanja vyetu hivi vya mkutano. Tukiendelea kufuata utaratibu, namna ya ukaaji, kwenye viti vya bluu watakaa wageni waalikwa. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewasisitiza sana wavuvi kujiunga katika vyama vya ushirika, na makusudio serikali uwezo wa kumsaidia mmoja mmoja sio jambo zuri, isipokuwa watatoa msaada kwa kupitia vyama vya ushirika. Lakini pia kuzungumza zile kero ambazo tunaamini hawezi kuzungumza mmoja mmoja, matokeo yake ama mbadala wake itazungumza kiongozi yoyote wa chama cha ushirika. Na atakapokuwa anazungumza kiongozi wa chama cha ushirika, atakuwa wamezungumza wavuvi wote ama wanachama wote wa ushirika huo. Hivyo basi tunawaomba nyie wavuvi mjiunge katika chama hiki cha ushirika wa wavuvi kata hii ya Somanga, kwani ndio sauti ya wavuvi, ndio kimbilio la wavuvi. Tutakuwa tunawatuma, tunawaambia wakatusemee lile ambalo sisi tunaliona linafaa kwenda kuwaelezea serikali ama viongozi wetu wa serikali. Lakini pia fursa nyingine, kuna kujiunga na huduma ya afya, nayo kwenye chama cha ushirika utakuwa unajiunga na huduma ya afya ya chama cha ushirika. Kumbuka kwamba mkutano huu wetu leo upo live na Mashujaa FM, redio yetu pendwa Mashujaa FM ipo hapa na watakuwa wanaturusha live, lakini vile vile media yetu Channel 10 nao wapo hapa, watakuwa wanarusha live. Kwa hiyo tuone kwamba tuko live leo katika mkutano wetu huu wa ushirika wa wavuvi kata ya Somanga. Wavuvi karibuni sana, wavuvi sogeleeni karibu tufike. Viongozi wetu Ishafika, bado sisi tunasubiria taratibu mbalimbali ziendelee. Wakishamaliza taratibu hizo, mkutano wetu utakuwa unafunguliwa.
Haupati chochote unajisumbua.
Maisha yangu mimi wewe, haupati chochote unajisumbua tu. Maisha yangu wewe upate chochote unajisumbua. Ukikaa kunijadili